Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tutakwenda kuangazia masuala ya mbegu za kisasa ambazo zimeingia Tanzania. Wengine wanaziita mbegu za GMO ama mbegu za hybrid, lakini pia kwa Kiswahili ni mbegu za uhandisi jeni. Nini yamejificha katika mbegu hizo tutawaeleza. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa studio za TanAfrica TV. Matapeli hawa waliokuja na mpango kabambe wa masuala ya GMO, lakini huku wakiwa ndio wafadhili wakubwa wa masuala ya chanjo za binadamu, walituletea mbegu hizi wakisema ya kwamba eti hii ndio mwarobaini wa njaa duniani. Lakini cha kushangaza ni kwamba tafiti zilizofanyika ni kwamba idadi ya watu duniani kote sasa yakadiriwa kuwa ni takriban bilioni 9. Lakini chakula ambacho kinachozalishwa na wakulima wadogo wadogo kwa kutumia mbinu zile zile za asili, wanazalisha chakula cha kulisha watu takriban bilioni 14. Lakini ni wazi ni mfumo wa mabeberu kusababisha ama kutengeneza uongo uonekane ukweli mbele ya masikio ya wengi, na huku wakiacha ukweli uende zake. Jambo jingine kubwa tumeshuhudia kilichotokea kwenye masuala ya mbegu za GMO kimetokea kwenye ugonjwa wa corona. Wanaoaminisha watu vitu ambavyo sivyo na wanaviacha vile vitu ambavyo ndivyo vionekane havifai. Imekuwa ni rai ya TanAfrica kila kukicha kuwaomba wataalamu wetu wa ndani kufanya chunguzi tofauti katika kila kile wanacholetewa ama kuaminishwa kutoka katika jumuiya za kimataifa. Naam, ama baada ya kutoka hapa studio, basi moja kwa moja tutakwenda kule Marekani ambapo mwandishi wetu atatusomea taarifa nyingine zaidi.
Hoja ya GMO kukomesha njaa duniani. Kilimo cha GMO kinasambazwa duniani kwa kutumia silaha tatu: rushwa, ulaghai na vitisho. Na kitisho nambari moja ni hiki cha kusema ulimwengu utakumbwa na balaa la njaa kama mataifa hayatakumbatia kilimo hiki. Huu ni utapeli mkongwe. Huu ndio uongo ambao akina Rockefeller waliutumia miaka ya 1960 walipoleta kitu walichokiita Green Revolution, yaani mapinduzi ya kijani katika kilimo. Ni kweli kuwa mapinduzi ya kijani yaliongeza mavuno na yaliweza kuifanya nchi kama India iwe ni moja ya nchi zenye uwezo wa kuuza chakula nje na kuwa nchi exporter. Lakini hilo ongezeko la mavuno halikuwa mwarobaini wa njaa. Mambo mawili yalijitokeza. Kwanza, wakati India ilikuwa inaweza kuuza chakula, Wahindi bado walikuwa wanakufa njaa nchini mwao. Pili, kwa kuwa wakulima wa mataifa yaliyoendelea ambako India ilikuwa inategemewa kuuza mazao yake, walipata ruzuku, subsidies kubwa kutoka serikali zao. Hivyo mazao yao yalikuwa yana bei ya chini kiasi kwamba wakulima wa India hawakuweza kushindana sokoni. Matokeo yalikuwa ni mazao kulundikana kwenye maghala, mengine yakioza kwa sababu ya kukosa soko. Hata hivyo, kiasi ambacho India iliuza nje si haba, hususan kwa nchi ambayo watu wake wana tatizo kali la njaa. Kama takwimu zitakazoelezewa zinaonyesha. Hivyo, hali hiyo ilijitokeza sehemu zingine kama Bangladesh, Pakistani na kwingineko. Ndiyo kusema tatizo la njaa nchini India halikusababishwa na ukosefu wa chakula. Kinachosababisha njaa ni umaskini na kukosa ardhi ambayo watu wangalitumia kujilimia chakula chao wenyewe. Mathalan, 40% ya Wahindi wanaoishi vijijini hawana ardhi.
Naam, ni Joe Wanyang'anyi huyo kutokea kule nchini Marekani. Na moja kwa moja basi tutakwenda kufanya tena uchambuzi mfupi. Moja ya nchi iliyokuwa ikiongoza kwa kuzalisha pamba bora katika bara la Afrika. Je, unaifahamu? Naomba kaitafute. Lakini kwa taarifa fupi tu ni kwamba nchi hiyo baada ya kukumbatia kilimo hicho kwa muda mrefu cha GMO, ubora wa mazao yake yalishuka. Ndivyo ilivyotokea katika nchi ya India. Ubora wa mazao ya India yalishuka na wakapoteza thamani ya soko. Lakini si tu kupoteza thamani ya soko, baada ya hapo ardhi waliokuwa wameitumia kwa mbegu za GMO nayo iliharibika, hawakuweza kupanda tena. Moja kwa moja tutajiunga na mtangazaji wetu kutokea kule Denmark, ambapo atakwenda kutusomea maoni hasa kuhusiana na kipindi kilichopita tulipozungumzia masuala ya udhalimu wa chanjo. Basi mimi ni kuunganishe moja kwa moja kule Denmark.
Habari zenu wasikilizaji wetu wa TanAfrica TV popote pale mlipo, mimi ni Ange Nyalusi naongea kutoka Copenhagen, Denmark. Basi mimi niko tayari kuwasomea maoni na nitaanza na Emmanuel Owiti anasema, kaka Simon, naomba umgoogle profesa mmoja anaitwa Howard Nicolaus uwatafsirie wa Tanzania waelewe mipango miovu ya wazungu kwa Mwafrika. Simon Mwashambela anasema, kama Mtanzania nimekuelewa hapo, ni kiini macho tu, zaidi ni kupunguza Watanzania wapeleke ujinga wao kwao. Pan African yeye anasema, mbona hapa UK hamna chanjo ya saratani ya kichwa cha uzazi? Wanafanya skrini tu kila baada ya miaka 3. Chanjo hiyo wameitoa wapi? Na kama ipo, mbona huku hawachanjwi watoto wala watu wazima? Hayo ni maneno ya Pan African TV kutoka UK. Kuna mwingine anaitwa Lucy Jeremia anasema, asante waziri, Mungu akuongoze. James James anasema, Simon keep up. Mwingine anaitwa Benjamin Kimanuka, yeye anasema, ninyi mnakoseaga tafsiri ya WHO, sio World Health Organization, World Health Organization to killer. Hayo ni maneno ya Benjamin Kimanuka. Paulo Kiamo yeye anasema, hizo chanjo kwa kweli mimi sijaridhika nazo kabisa, na sijui serikali inatumia utaratibu gani ili zitumike kwa watu wake. Hii channel na Tanzanite ndo zina umuhimu, zingine watatumalizia MB2. Hayo ni maneno ya Musa Lilama. Musa Lilama, asante kwa kutusifia na asante kwa kuliona hilo. Proud Tanzanian anasema, miradi yote mikubwa ya Tanzania itakuwa ni kazi bure kama Watanzania watashindwa kuzaana. Luinda Mchwa Kanyige anasema pamoja. Silas Masenga anasema, ndiyo maana nimesubscribe hii channel, inatuamsha sana Watanzania. Ni kweli ukisikia aina yoyote ya chanjo kutoka WHO ujue ni kwa manufaa yao tu, hamna jingine, na waziri wa afya alifuatilie hili kwa nguvu zote. Pandele Ulanga anasema lengo lao duniani ni kupunguza ongezeko la Waafrika hususani wa Tanzania. Wasomi wanatuua, wanapokea chanjo bila kujua madhara yake miaka 20 au 50 ijayo. Hayo ni maneno ya Pandela Ulanga. Mwingine anaitwa Roger Muzungu. Mimi ni Mkongomani ila naishi Belgium. Naitwa Roger Muzungu, nafuatilia sana TanAfrica TV, nawapongeza sana kwa juhudi mnazozifanya kutuwezesha kupata habari mbalimbali za kiafya na kadhalika. Naomba msichoke na endeleeni kampeni hizi hizi katika swala hili la chanjo. Tupeni taarifa zote ili tusije tukadumbukia kwenye mtego wa wazungu. Basi kwa siku ya leo tunaishia hapa katika kusoma maoni ya watazamaji wetu. Tunawarudisha moja kwa moja katika studio zetu zilizoko jijini London nchini Uingereza. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Ange Nyalusi kutokea hapo Copenhagen, Denmark. Basi na mimi nikiwa sina la ziada kutokea hapa studio za TanAfrica, kama ilivyo ada na desturi, Simon Mzwanda, ni kuombe ndugu yangu uendelee kusambaza habari hizi kila unapoona zinafaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu bariki dunia kwa ujumla.
Ina mambo.